Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu alikuwa upande wako. Praise the name of the Lord. Sichukui tu ni kawaida, tuliwachana wengine Jumapili, tena leo tunaonana. Imegharimu mkono wa Bwana. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo ninashukuru Mungu kutupa nafasi hii ili tuweze kusikia neno lake. Alafu kisha baada ya neno ndipo nitaweza kuomba pamoja na viongozi wapya, alafu tutaweza kumalizia ibada. Fungua Biblia yako katika Zaburi 40 mstari wa kwanza hadi 3. Psalm chapter number 40 verse 1 to verse 3. Zaburi 40 mstari ni wa kwanza hadi 3. Nitasoma kwa King'eng'e alafu nitarudia kwa Kiswahili. I waited patiently for the Lord, and he inclined unto me and heard my cry. He brought me up also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my goings. And he has put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it and fear, and shall trust in the Lord. Nalimngoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi. Akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu. Akatia wimbo mpya kinywani mwangu, ndiyo sifa zake Mungu wetu. Wengi wataona na kuogopa, nao watamtumaini Bwana. Daudi ameandika zaburi nyingi, ama zaburi nyingi zinaelekezwa kwa uandishi wa Daudi. Katika kuandika zaburi, Daudi ana address mambo mengi ya kawaida maishani na jinsi ambavyo alihusiana na Mungu. Daudi ni mmoja wa waandishi katika Biblia ambaye anaandika mambo mengine ya moyo, jinsi anavyojihisi katika moyo wake. Mahali pengine anasema, moyo wangu mbona unahuzunika ndani yangu. He could talk to his own heart. Na nyingi ambazo zaburi Daudi ameandika, ambaye zaburi ni kama nyimbo, nyingi ni za habari ya kuabudu Mungu, habari ambapo ana reflect kwa jinsi Mungu amefanya mambo makubwa, na huyo Mungu anastahili ibada. Yale ambayo Mungu ametenda, Daudi anayaandika katika Zaburi, yale ametenda, yale anatenda, na hata yale ambayo Daudi anaamini ya kwamba Mungu atatenda baadaye. Na kwa hivyo Daudi katika Zaburi anasema Mungu anastahili sifa kwa yale mambo ametenda, kwa yale anatenda na kwa yale ambayo atatenda baadaye. Zaburi hii ya 40 inaonyesha kwamba ukisoma Daudi anaandika ni kana kwamba ameokolewa mahali fulani. Alikuwa mahali pale ambapo palikuwa pafinyifu, na sasa ameweza kutolewa na Mungu mahali pale ambapo alikuwa. Mahali pale alikuwa inaashiria kwamba palikuwa mahali pagumu, hapakuwa mahali ambapo palikuwa ni rahisi. Naamini kwamba Mungu anatumia experience hii ya Daudi katika Zaburi ya 40 ili kututia moyo tunapojipata mahali pagumu, kama ambavyo Daudi alijipata mahali Pagumu. Kwa sababu gani? Kwa sababu sehemu moja ya wokovu ni kupitia mambo hayo magumu. Na kama hiyo haingekuwa sehemu moja ya wokovu, immediately uliokoka ungeenda mbinguni. Otherwise, why are you doing here? What are you doing? Kuna kitu Mungu anataka kukufunza. Kuna kitu Mungu anataka na wewe uweze kufanya. Kuna kitu ambacho Mungu anataka, anaweza kuruhusu hali zingine ambazo kupitia kwa hizo hali akakuandaa ili kuwa mtumishi wake. Musa alipitia mambo magumu maishani mwake ili kwamba aweze kuwa kiongozi na kukomboa wana wa Israeli. Alizaliwa kwanza, mambo magumu ya kwanza yalikuwa hata wakati hajui chochote. Wewe unazaliwa na unashtukia huko tu juu ya maji, hujui unaenda wapi. Hata mzazi hayuko karibu. Alianza kwa kujipata mahali pagumu hivyo, na baadaye hata alipoenda katika nyumba ya mfalme na zile raha za kifalme, baadaye akajua yeye ni nani, na alipomuua Misri akajipata jangwani, na kule jangwani Mungu akamwandaa kwa ajili ya kuwa kiongozi. Bwana asifiwe. Yusufu pia alipitia mambo magumu ya kukataliwa hata na watu wa nyumba yao. Mungu aliruhusu mambo hayo magumu kwa sababu ya makusudi ambayo alikuwa ameyapanga pale mbele. Kama ingewezekana, kama Mkristo ungeomba kama Yesu alipoomba akasema, Bwana, ikiwezekana kikombe hiki kiniondokee. Lakini pia akasema, lakini isiwe mapenzi yangu, yawe mapenzi yako. Kwa hivyo katika maisha ni lazima mambo magumu yatakuja. Mimi hupenda kusema kwamba ikiwa wewe ni Mkristo na maisha yako tu ni nywele, yaani hata ukitoa ushuhuda, unatoa tu ushuhuda unasema mimi mambo yangu yote inaendanga tu sambamba, watoto wote wanatii, kila kitu kazini mimi ndio naheshimika sana, mambo yako yote ni nywele. Ukristo wako uko na question mark. Bwana asifiwe. Kwa sababu hii, ikiwa unatembea kwenda upande huu, unless mnaenda na ibilisi the same direction, ndio maana hamgongani. Kama wewe ibilisi huwa hakugongi, then you are going the same direction. But if you are going opposite, wewe unaenda hivi na ibilisi anakuja hivi, lazima mtagongana. Bwana asifiwe. Umepanga kufanya kitu, lazima uone ibilisi anajaribu. Opposition must be there for you to know you are going the right direction. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo, kwa sababu haya magumu ni hali hii ni sehemu. Daudi anasema nimetolewa shimoni. Na sio tu kutolewa shimoni peke yake, lakini anasema nimetolewa kwenye udongo wa utelezi. Hiyo ni hali ngumu. Anasema nimekuwa kwa shimo, hali ngumu. Lakini pia nikiwa ndani ya shimo kulikuwa na udongo wa utelezi, hakuna udhabiti. There is no stability. Na anasema na nikamlilia Bwana, na Bwana nilipomlilia akanijibu. Kwanza anasema akainama kwangu. He attended to my prayer. He listened to me. He bent down. Which means, Daudi anapeana picha ya kwamba wakati unapopitia magumu, God is watching over you. Praise the name of the Lord. Mungu anakutazama, ako tayari kuja chini, kuja kukusaidia ama kuja kukuokoa. Na anasema ya kwamba na nilipofanya hivyo Mungu akanijibu. Na hatujui sababu ya Daudi kujipata kwenye shimo pale, hatujaelezwa. Lakini kile tunajua ni kwamba wakati mmoja Daudi alikuwa kwa hali iliyofanana mwenyewe, anafananisha hali hiyo na shimo, na mle ndani ya shimo kuna udongo mtelezi. Na wakati mwingine ukiwa kwa hali ya shimo, hali ngumu, unaweza kuuliza, at least Yusufu tunajua ndugu zake wivu.
Yake ulipata yeye kufika katika matatizo na hali ngumu aliyojipata ndani. Lakini Daudi hatuelezi kwa sababu gani. Lakini hata Yusufu alipokuwa katika hali ngumu, hata ndugu zake walipomtupa katika shimo wakisema acha kufe kule, kuna mmoja alisema huyu ni damu yetu. Bwana asifiwe. Nataka tu nikwambie mpendwa ya kwamba hata ukiwa katika hali ya kukataliwa, si wote, hata wanadamu wakikukataa, Yesu juu mbinguni anasema no, nilikufa kwa ajili ya huyu. Hata pale shimoni, you are not alone. Na pia unaweza kujipata kwa hali hiyo ngumu. Nataka nikuhakikishe ya kwamba Mungu hatakusahau. Yeremia 11:30, Mungu anasema anajua mipango alionayo kwa ajili yako, mipango ya ufanisi, mipango ya kukupa future. Hata ikiwa hali zako zinaonyesha there is no future, masomo yako, kiwango chako cha masomo kinaonyesha there is no future, jamii uliyotoka ndani ukiangalia unaona there is no future. Neno la Mungu linasema, Mungu anasema ninajua mipango nilionayo ya kukupa a future and the expected end. Kuna mahali Mungu anajua anataka ufike. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Shetani ana mitego mingi tu anayoileta hasa kwa Wakristo, na wakati mwingine unajipata katika shimo la uharibifu. Ndoa yako inajipata katika hali ambayo ni ngumu. Aidha hata kazini unajipata ya kwamba uko unapitia hali ngumu, nyumbani, shuleni, unajipata hata mtaani. Kuna wakati mwingine unaona maisha yanakusonga. Nataka nikupe moyo ya kwamba Mungu bado anakujali na Mungu bado anakufikiria. Nataka kunena neno la Mungu leo kwenye kichwa cha ujumbe, kutoka shimoni. Kutoka shimoni. Takuwa na sehemu tatu. Ya kwanza nitaeleza hali ya shimo. Sehemu ya pili nitaeleza Daudi alitoka vipi, alafu sehemu ya tatu na matokeo yalikuwa ya namna gani. The condition of a pit. Mimi huyu nimewahi kuchimba visima kule sehemu za Lugari. Nimechimba choo. I can tell you, the pit is the most uncomfortable place. Ukiwa kule shimoni ndani, unajua watu sema asifue mvua imemnyea. Kwa hivyo nikieleza wengine unaona ni kama Tom and Jerry. Sasa kama hujawahi kuwa ndani hauipati, lakini ninaona sura zingine hapa zinaniambia pasi, hata sisi tumechimba. So hao wataelewa kile nasema. Ukiwa kule ndani ya shimo is a very uncomfortable place. Number one, kule shimoni hamna starehe, hakuna nafasi ya kutosha. Ukishachimba ile mchanga, lazima ndoo ikiletwa ya kuchukua ule mchanga unashindwa, you can't use a spade in the pit. Kwa hivyo lazima utafute kitu fulani, ubuni kitu fulani cha kukusaidia kutoa ile mchanga na kuweka kwa ile ndoo, na wakivuta isiende na kidevu chako, usonge vizuri, ile ndoo iende. Bwana asifiwe. Shimoni ni mahali ambapo hamna starehe, hamna raha. Ni mahali ambapo pia hewa ndani kule ni kidogo. There is no breathing well. Kwa hivyo ni picha Daudi anaposema nilikuwa shimoni, anapeana picha ambayo hana raha, alikuwa katika hali finyifu, mahali ambapo maisha yalikuwa yamemsonga, yalikuwa yamemfinya, yamempimia hewa. Nataka nikujulishe ya kwamba tumemaliza series ya Prodigal Son asubuhi. Ikiwa unadhani ya kwamba katika dhambi kuna Raha, uliza the prodigal son, kwa sababu alijivinjari akajienjoy. Lakini maisha ya dhambi ni maisha ambayo ya utumwa, ni maisha ambayo hayana raha inavyoonekana kwa umbali. Dhambi zote zinaleta maumivu kwa watu. Uongo unanyima watu ukweli, wizi unachukua mali ya watu wengine, utakatifu, heshima inatoka kwa sababu ya maisha ya dhambi. Kwa hivyo maisha ya dhambi ni maisha ambayo ni kama maisha ya kifungo. Maisha ya dhambi ni kama kuwa kwenye shimo la uharibifu, na suluhisho ni moja, toba. Unakosa raha ambavyo Mungu alivyokupangia. Maisha ya dhambi ni maisha ambayo unaishi maisha ya suspicion, maisha ambayo unaona watu ni kama watu hawakuamini. Umewahi kupita mahali ama mtu amekwambia amepita mahali, umekosa, lakini wale watu unapita karibu na wao hawajui umekosa. Alafu ukapita, ukifika kwako, ukipita wakanyamaza, ukasema basi wamejua. Na ukishaenda wakaangua kicheko, ukasema oh, mimi kuishi, na hata hawajui. Bwana asifiwe. Maisha ya dhambi ni maisha wewe unajishuku wewe mwenyewe. You are in a kind of a pit, in a kind of, uko katika hali fulani ya shimo. Na Daudi anasema nilikuwa sina raha maishani, nilikuwa shimoni. Shimoni hamna raha. Namba 2, shimoni mna giza. Ukiwa shimoni huoni vizuri. Na mpendwa, ni kweli ya kwamba dhambi inaleta giza katika maisha ya binadamu. Huoni vizuri, matendo yako yanakuwa ni ya giza, matendo yako yanakuwa ni matendo yasiyovutia. Lakini unapokuja kwa Mungu, Mungu ni nuru, na palipo na Mungu na nuru, pale pana Mungu. Na lakini watu hupenda giza, na hata maandiko yanasema ya kwamba watu wamependelea giza. Zaburi 139 inasema, nitaenda wapi nijifiche kutoka katika uso wa Mungu? Nikienda hata mbali nakuta kwamba yeye yuko huko. Kwa hivyo Mungu ni nuru. Matendo ya giza ni matendo ya dhambi, na matendo ya dhambi, na mahali palipo na giza panafananishwa na shimo, kwa sababu kwenye shimo pits are dark. Na kuna Wakristo wengine ambaye wanapenda giza, wanapenda matendo ya giza, matendo yasiyo, yani akija Jumapili hivi hata walking style amebadilisha, anatembea vizuri sana, hata akikusalimia Pastor Bwana asifiwe sana, ako sawa. Lakini katikati ya wiki njia zake ni njia za giza. Na neno la Mungu, naomba mchana wa leo kwamba liweze kuangaza katika maisha yako. Umewahi kujiuliza kama umepita karibu, ndio nimekaa kule Kibra miaka mingi, umewahi kujiuliza mbona zile nyumba wanaita nyumba za starehe, nyumba za starehe ni za giza giza? Hata ukiingia ndani unasimama kwanza, macho izoee giza hiyo, ndio uone, oh, kumbe baba nani hapo hapo, mama Pima hapo leo kwa kona ile. Yaani ni za giza giza. Umewahi kujiuliza kwa nini? Kwa sababu matendo ya giza ni matendo ya dhambi. Bwana asifiwe. Lakini nuru ya Bwana inaposhuka katika hali kama hiyo, ndio Daudi akasema, nilikuwa katika giza, nilikuwa katika shimo, nilikuwa sioni vizuri, lakini Bwana akanimulikia, Bwana akaniangazia. The condition of a pit. Kuna Wakristo wengine ambao wako maisha yao Yanafanana na hali Daudi alikuwa ndani. Hata watu wakiimba wakifurahia, unasema they are just pretending. Sio wewe, kuna wengine ndio husema hivyo. They are just pretending. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe uko katika hali ya giza na huoni sababu gani watu wanaweza furahi. Lakini nuru ya Bwana ikiwangazia, ilivyomwangazia Daudi, Daudi anashangilia akifurahi. Daudi alitokaje kwa hali kama hiyo? Shiriki vitu viwili alafu tuelekee kumaliza. Number 1 verse 1a, Daudi anasema nalimngoja Bwana kwa subira. Watu siku hizi wengi hawataki subira. Unataka mara that. Ukiomba muujiza ndio huo. Ndio maana watu wengi wanadanganywa. Watu wengi wanadanganywa kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka muujiza wa saa hiyo. Watu wengi wanapotea unapotafuta kazi na unaitaka immediately na bado haiko, you are ready to do anything to secure that job. Kwa sababu gani? Hauna subira. Na Wakristo wengi wamepotezwa kwa sababu wamekosa tunda la subira. Tunda la Roho ni subira. Lakini je, tutaongea kuhusu tunda kama hatujaongea kuhusu mti? Shida inakuwa ni kwamba ikiwa Roho wa Mungu hayupo, basi tunda la Roho haliwezi kupatikana. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Elewa kwamba si lazima upate vyote unavyoviomba, kwa sababu Mungu anajua. Wakati mwingine Mungu anasema subiri kidogo, wakati mwingine Mungu anasema si sasa, najua nikikupa hiyo baraka hata church hautaonekana. Kwa hivyo wengine wetu kuna vitu tumetamani vingine hatuna kwa sababu Mungu anatupenda. We don't have because of God's love. Kwa sababu akikupea hutakuona hapa tena, utaishia. Bwana asifiwe. Kwa Mungu anakupenda sana, uendelee kumwabudu. Lakini wakati wake utakapofika, nataka nikuhakikishie kwamba Mungu hachelewi. God is never late. Ni mawazo yako tu yanakudanganya. God is never late. So hivyo Daudi alingoja kwa subira. Mpendwa, tungoje Mungu kwa subira. Number 2, alimlilia Mungu, verse 1b. Kulia kuna maana zaidi. Taeleza maana nne tu za kulia, kuna maana nyingi. Kulia kunaonyesha hali ya uharaka, there is urgency. Msaada unahitajika haraka. Unaposikia kilio, unajua there is an urgency. Kuna hali fulani ya haraka inahitajika. Mpendwa, kulia tena, Daudi anasema na nimlilia Mungu. Kulia kunaonyesha kwamba kuna shida ama kuna hatari ama kuna kitisho. Sio mtu halii kwa mzaha. Mtu analia when there is danger. Na kwa hivyo Daudi akisema na nimlilia Bwana, anamaanisha ya kwamba there was urgent, I needed God. And number 2 inamaanisha ya kwamba I was in danger, that's why I cried to God. Kulia pia kunaonyesha unyenyekevu. Kuna watu ambao wanaweza kujifanya wangwana sana. Ukiona wakilia, mtu anasema ukiona fulani akilia ni kubaya. Hali imemzidi, imemreduce to kiwango cha kulia. Na mwisho, kulia kunaonyesha kutojiweza. I can't, I wish I could, but I can't, it's beyond me. Hauhitaji msaada kama unaweza tatua mwenyewe. Lakini mtu anapolia anasema ya kwamba nimefika mwisho wangu, can I get help? Bwana asifiwe. Kwa hivyo Daudi alipomlilia Mungu anasema God, I need you urgently. Anasema Mungu nakuhitaji because I am in danger. Anasema Mungu nakuhitaji kwa sababu nanyenyekea chini yako na sijiwezi Mungu usipoonekana. Praise the name of the Lord.
Kwenye shimo la dhambi ni kumlilia Mungu, kusema Mungu siwezi nikajiokoa, kusema Mungu nakuhitaji haraka ama dhambi itanimaliza, kusema Mungu siwezi kujitoa mwenyewe, I need you. Siri ya kutoka katika shimo la dhambi ni kumlilia Mungu. Usililie dini yako nzuri, watu wa kweli, lilia machozi yako yaelekeze kwa Mungu. Bwana asifiwe. Machozi yako yaelekeze kwa Mungu. Mark 10:27 inasema kwamba kwa Mungu yote yanawezekana. Aaminie kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa hivyo sauti zetu tutaziinua kwa Mungu kwa sababu kwake yote yanawezekana. Matokeo kwa Daudi. Number 1, Mungu alisikia kilio chake na akampandisha kutoka shimoni. Verse 2 inasema ya kwamba Mungu alisikia kilio akampandisha kutoka shimoni. Wapendwa, Mungu wetu ana masikio. Alisema katika Kutoka 3:7, akasema kwamba nimesikia kilio cha watu wangu na nimeshuka, nimeteremka. Mungu wetu ana masikio, tutamlilia yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye ana masikio na akisikia anatupandisha. Daudi anasema akanipandisha toka shimoni. Matokeo namba 2 anasema akanisimamisha miguu yangu mwambani. Verse 2b. In other words, kusimamisha shimoni lilikuwa la utelezi. It was miry. It was slippery. Lakini anasema ya kwamba Mungu aliponijibu aliniweka mwambani. In other words, God gave me stability. Why should we cry to God? Because we are in a slippery world and we need stability. Hakuna udhabiti maishani, hakuna udhabiti kwa jamii, hadi tutakapomulilia Yesu analeta stability. Na maisha ya dhambi ni maisha ambayo ni matelezi. Maisha ya dhambi hayana udhabiti. Maisha ya dhambi, jinsi nilisema, ni ya uoga, ya wasiwasi, ni maisha ya kuchanganyikiwa. It's insecure life. But when you are on the rock, you are stable. Daudi anasema, I cried to God and he raised me up and put my feet on the rock. Miguu yako ikiwa kwenye mwamba ambaye ni Yesu Kristo, amekupa udhabiti. Number 3 anasema verse 2c, hatua zake zikaimarika, yaani mienendo yake ikaeleweka. Ndio kuna watu ambao mienendo yao haieleweki. Miaka ile ya kitambo, wale waishi miaka hiyo wanakumbuka, nilikuwa na wimbo mwingine, hata hizi nyimbo sijui zinatokanga wapi. Ilikuwa inasema mtu alikutana na kijana mmoja anakaa mahali kunaitwa Kariobangi, mwendo ni kona kona. Kuna watu waliishi. Daudi anasema kwamba mienendo yake akishawekwa kwenye mwamba, amethibitishwa kwenye mwamba, mienendo yake imethibitika. Anasema ya kwamba mienendo yangu, hatua zake zikaimarika, mienendo yake inaeleweka. Praise the name of God. Number 4 anasema verse 3a, nikapewa wimbo mpya. Shimoni kuna nyimbo zile alikuwa akiimba, nyimbo za kujihurumia. Mungu wangu, wajua sababu kwani niyapitie haya. Mungu wangu, wewe wajua sababu kwani niyapitie haya.
Sema mwana wa mfalme. Pamoja. Akishatoka ndani ya shimo akasema majaribu yaje, mateso yaje, mimi sasa ni mwana wa mfalme. My status has changed. My circumstance might be the same, but my status has changed. I am the son of the Most High God. I am the son of the King. I am no longer in a slippery ground. Jesus is my stability. Jesus is my rock. The economy can dwindle, but Jesus keeps me stable. Pesa zinaweza kuonekana hazionekani, lakini Yesu amenipa udhabiti, maana mimi ni mwana wa mfalme. Daudi anasema nikapewa wimbo mpya. My prayer today ni kwamba katika kanisa hili, katika ibada ya leo na wanaonifuata kwa mtandao, Mungu awape wimbo mpya. Kuna chorus umezoea sana, kuna chorus shetani amekufinya mahali, amekuweka kwenye shimo. Siku ya leo Mungu akupe wimbo mpya, utaimba wimbo mpya. Daudi akasema, nilipotoka shimoni, Mungu akanipa wimbo wa sifa, wimbo wa ushujaa, kwa sababu shimoni wimbo ulikuwa wa kujihurumia. Na pia Mungu alipotoa wana wa Misri, Waisraeli Misri, in Exodus 15, nasema ya kwamba aliwapa wimbo mpya, wimbo wa Musa, wimbo wa sifa katika mioyo yao. And number 5, Daudi matokeo anasema verse 3b, nikawa mshuhuda, wengi wataona watamtumaini Bwana. Mpendwa, ukitoka shimoni itakuwa dhahiri ya kwamba wewe sio yule uliyekuwa ndani ya shimo. You are a new creature. Mungu akitaka kukutoa shimoni kule uliomo, verse 3b Daudi anasema watu wakashuhudia matendo ya Mungu, watu wakaona yale Mungu ametenda, wakamtukuza Mungu. I pray ya kwamba maisha yako yatakuwa ushuhuda. I prophesy watoto wako watakuwa ushuhuda. I prophesy ndoa yako itakuwa ushuhuda. Watu watasema siku hizi kweli kukaa na mke ni ngumu, lakini ndugu fulani sijui amefanyaje, tunaona wanakaa salama. Mungu awape ndoa yako ushuhuda. Mungu apeane ushuhuda kazini kwako. Mungu apeane ushuhuda kwa watoto wako. Watasema watoto wa Kristo hawaendi sawa, lakini wa mama fulani tunashangaa. God give a testimony to you. Daudi anasema nilipotoka ndani ya shimo, Mungu akanipa ushuhuda. Kuna mashimo ambayo watu wako ndani. Naomba leo Mungu akutoe. Kutoe kwa shimo la umaskini, kutoe kwa shimo la dhambi. Wengine wako kwa shimo la laana. Ukijaribu kutembea kwa sababu kuna udongo mtelezi, unaambiwa usijali, kwetu wanakuanga tu hivyo, na hata fulani walikuwa hivyo. Wengine wako katika mashimo za malaana, lakini leo katika jina la Yesu Mungu akutoe shimoni humo. Wengine wamejaa katika shimo la ugomvi na uasherati, uzinzi na ukahaba, chuki au kukataliwa. Wewe umekaa katika shimo la kukataliwa. Katika jina la Yesu leo Mungu akutoe kwenye shimo hilo. Katika jina la Yesu leo Mungu akuinue kwa shimo hilo, akupe udhabiti, akusimamishe kwenye mwamba, akupe wimbo mpya na kisha akufanye ushuhuda. Tuweze kusimama kwa miguu yetu. Kama Daudi, kama Yusufu, una nafasi kama Daudi kumlilia Mungu. Labda kuna watu umewalilia hawajasaidia, wengine wamejaribu lakini hawakuweza. Una nafasi ya kusema leo sikai shimoni tena, leo ninataka nitoke. Labda mtego wa shetani umekunasa, Kuna aliyeshinda shetani. Nataka tumlilie yeye leo. Daudi alijua njia ya pekee kutoka shimoni ilikuwa ni kumlilia Mungu na kumngoja kwa subira. Leo nataka kufanya azimio, say, Lord, I will wait for you. I will patiently wait for you. I will raise my voice to cry to you. Sababu ninapokulilia Bwana unakuja, na leo Bwana atakuja. Nataka tuweze kujiandaa kunena na Bwana. Nataka tuweze kujiandaa